Timu ya soka ya taifa ya Kenya Harambee Stars imejipata katika njia panda kwenye mashindano ya hivi karibuni ya kufuzu kwa mashindano ya kombe la dunia na mashindano ya bara Afrika. Aliyekuwa kocha wake Francis Kimanzi alipigwa kalamu mara tu baada ya Kenya kuondolewa nje ya kombe la Afrika mwakani kule Afrika Kusini.
You must live beyond being a local coach. If you are given a national duty, please don't appoint your friends. Don't take players who are your friends.
Na wakati ambapo kocha mpya wa kigeni akitarajiwa, waziri wa michezo ameelezea msimamo wake kuhusiana na uteuzi wa kocha huyu mtarajiwa.
Na vile tu coach saa ile anapewa kazi na federation na labda ule coach hajatupatia ile matokeo inatakikana, unapata wengi wanatimuliwa. So pia tungetaka pia sisi kama washikadau tuwe tayari kwamba hii ndio mipango yetu na hii ndio ahadi yetu kwa Wakenya.
Inakisiwa pakubwa kwamba aliyekuwa kocha wa timu ya Equatorial Guinea mwaka jana Henri Michel atazinduliwa rasmi kuwa mkufunzi mpya wa Kenya baadaye wiki ijayo.
Kukiwa na any contract agreement na unataka serikali igharamie, lazima serikali pia itie sahihi hiyo agreement. Lakini usije ukatia sahihi alafu ukatarajia kwamba labda serikali itagharamia na hamjaelewana.
Wengi watasubiri kuona iwapo kuchaguliwa kwa kocha wa kigeni kutaleta mabadiliko katika safu ya kiufundi ya timu hii ambayo itacheza mechi yake ijayo ya kufuzu kwa kombe la dunia mwakani mwezi Machi dhidi ya Super Eagles ya Nigeria kule ugenini.